Nyinyi ndio mna tabia hizo.
Kaka, hongera kwa matokeo.
Asante, asante, asante.
Upande wa wanaume moto, upande wa wanawake moto.
Yaani wakifuu, hatari fire. Yaani ukipiga kiberiti kwa.
Upo na mzee Utopolo mpaka mpira unaisha.
Nimeshamuona jina lake la maarufu hilo, mzee Utopolo.
Unamwambia nini sasa?
Namwambia pole, goli nimegonga, ngoja kwanza.
Baba, umeipokea hii?
Nimegonga nne kama hizi hizi za wakubwa ninavyokugongaga nne. Unakumbuka lakini?
4-1 4-1.
Kumbuka lakini.
Yaani hapa sasa mimi si mzee wa hip hop. Sasa anaongea kwa kulemba lemba. Sasa hapa ndo nakwenda kwetu kule Iringa wakati tunapigana na Wajerumani katika mlima wa Tosamagamba. Yani yule Mjerumani alikuwa anatumia silaha za moto, yani risasi, yani ya kukoki yale inaitwa manati ya kizungu. Alafu yule mimi nilikuwa natumia nyengo na mawe pamoja na silanga, lakini niliweza kumshinda mzungu aliyekuwa anatumia silaha ya nini? Ya moto. Kwa huyo siku ya leo sasa mimi nilikuwa natumia silaha zile za moto, zile za kufyatua, za kukoki. Yeye alikuwa anatumia silaha za mawe na ameweza kunishinda. Sasa naweza nikasema wazungu wanasema game is over, na tunasema furaha hizi mwisho Dar es Salaam haziwezi kuvuka ng'ambo. Mimi najua siku ya leo amekuja huyu kwa sababu anajua kabisa kwa siku ya leo atafurahi, atamwemweleka, atagalagala, atalukaluka na kila kitu, lakini anajua kuna kama siku mbili tatu nne nitamkuta yuko Muhimbili.
Baba, unasikia? Hauvuki maji na furaha hii.
Yani sivuki maji kwenda wapi yani? Maana
Si Zanzibar na unazungumzia mapinduzi.
Ya, kwa sababu mimi na historia hiyo ndugu yangu, kwa sababu ngoja kwanza. Huyu anaposa kwanza, ukimsikiliza watu wa Simba kauli yao ya Mapinduzi Cup wanakuambia kila kikombe cha uji uoga kitolei macho. Sasa mimi nawakumbusha hawa, ndo maana nimekwambia ni heri uumwe malaria ikukamata tumboni sio kichwani, huleta uenda wazimu. Kwa sababu mwaka jana walisema kombe lile halina hadhi, kwa sababu kama lilikuwa halina hadhi, kilichomfanya ang'ang'ane mpaka aende penati, kwa nini asingekubali ni mgonge gonge kipindi cha kwanza? Kilichomfanya makukuruke kwenye kitanda uvunguni mpaka kwenye kochi, kitu gani kama sio muongo huyu? Kwa hiyo tunamwambia na ukuta wake ule wa makuti ule ambao mwaka jana alitegemea tumeenda penati, anategemea ukuta wake wa makuti, kwa aenda kaniwekea yule babu Onyango, aje kaniwekea na yule mwogo mchungu alioteremka juzi, yule Shibobu. Sasa nakwenda kumfumua mimi, najua kabisa mimi juzi wametoka hapa, wamepanda ndege, wameenda Zanzibari, sisi tumepita bandarini. Sasa tunasema okay, wakati wa kurudi naomba teremke bandarini muwahoji tena. Sisi kama kawaida tuteremka bandarini na nyinyi mtakuwepo pale bandarini, ila hawa mkiona waonekani, nendani Bagamoyo, watakuja na ngalawa kule.
Baba, umesikia baba, umesikia mambo? Kwamba tusipoona Zanzibar tuwatafute Bagamoyo.
Unajua ngoja lakini Bagamoyo iko nchi gani? Bagamoyo Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo popote naweza nikatembea.
Wewe unakiri mkifungo utakimbia Zanzibar.
Siwezi kukimbia, narudi Tanzania bara, narudi Tanzania bara. Hii ni Tanzania kwa ujumla, ni nchi moja. Ushaelewa? Narudi Tanzania bara nikiwa na kikombe na narudi na kikombe changu ikiwa huyu nishamkanda na namrudi huyu nikija namwambia hebu nishikie, peleka pale klabuni, nenda kaeke kwenye kabati. Hii kazi yako moja kwa ajili ya kufuta futa.
Naulizo, una uhakika wa kwenda finali?
Uhakika ninao. Uhakika ninao na uhakika kukutana na huyo hapa mtoto mdogo huyu. Na mkanda. Nikisha mkanda namwambia naomba unishikie hili kombe. Nishikie hii na wewe unikupe tu kama zawadi. Kwa sababu mimi sio kwamba ni mgeni na hivi vitu, ni mimi mkongwe. Nachukua batu batu. Tanzania nabeba, FA nabeba, ligi kuu nabeba, na sasa hivi nawakilisha dunia, nchi yangu naiwakilisha. Huyu abebeki hata kwa mbeleko ya chuma hawezi kubebeka. Na huyu popote, subiri. Kuwa na usiwe na mukali. Subiri nikupe vitu. Subiri nikupe vitu. Subiri dawa iingie. Tulia ikuingie. Kama sindano inasumbua usitikisike, itakatikia kwenye mchipa. Umesikia? Tunarudi kwenye ligi kuu tukishamaliza ile serikali, sababu nasema ni serikali Zanzibar. Shamaliza serikali kule, tunarudi Tanzania huku bara. Tukishakuja huku tunaangalia mikakati mingine. Nadhani tuna shirikisho linaendelea. Au wenzetu kwa ajili ya kukimbiza mwenge, magari ya kwenda Bujumbura sijui wapi, Mbeya, Mwanza ndo watapishana na magari ya mikoani kwa ajili ya kwenda mikoani. Sisi tutakuwa tunapishana na mwewe mwenzetu juu. Chap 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 chap. Tunarudi. Sasa huyu kazi yake itakuwa moja. Nitampa kazi kwa ajili ya kupokea wageni tu.
Mpe sasa kabisa sasa hivi.
Subiri, kwa ajili ya kupokea wageni tu, ajue kwamba watafikia hoteli gani, mimi nitampa hiyo kazi. Ajue kwamba watacheza viwanja gani. Yaani huyu ni kazi nampa. Sababu huyu mama huruma kwa ajili ya kupokea wageni. Sasa wakija wageni, mimi nawapasua alafu watawasindikiza airport. Kwa hiyo itakuwa ni jambo lake. Lingine baba mzee.
Kazi umepewa.
Bwana, kwanza ukinieleza habari ya huko kwenye mechi za kimataifa, bwana Kwanza cha kwanza kabisa nitakuwa mshukuru Mungu aliyokuwa juu alioenda kuita, ameita mimvua hapa, tumeshuhudia pira maji, pira mvua, pira mitope.
Sasa Mungu asilete mvua.
Sasa tumeshuhudia mpira wa nchi kavu bwana, huko kwenye mataifa, kwenye kimataifa bwana. Huyu kaenda kule kwa kusindikizwa na makofi. Sasa na mimi nasema hivi, tunaanza kunyakua hiyo Mapinduzi Cup, na mimi walai kama Muheo G akibeba Mapinduzi Cup, nimesema hivi, akibeba
Umeapa. Umeapa
Huyu jamaa.
Mapinduzi Cup, ngoja ngoja, akibeba Mapinduzi Cup huyu, akibeba ligi kuu huyu, shirikisho akifika robo finali na manchi, mimi naenda kukaa Kongo ndugu yangu. Huyu hapa.
bwana.
Wewe hivi angalia katika mechi za Mapinduzi Cup, angalia mimi nimechezesha watoto wadogo wadogo, alafu ukimwangalia yeye kachezesha akina babu. Sasa hivi ukiwa na mzee wako yupo kijijini unapata tabu, mlete pale Simba, kuna chuo cha kulelea wazee ndugu yangu. Wewe unaongea na hawa nini bwana, chuo cha kulelea wazee?
Sikiliza. Umesikia? Sishangai sana, umesikia? Sishangai sana anavyosema anaondoka anaenda Kongo. Unajua timu yao kubwa, asilimia kubwa imetawaliwa na Wakongo. Ushaelewa eh? Kwa hiyo subiri basi. Tulia, tulia.
Amenigusa.
Nimemgusa.
Amekugusa.
Bwana, sasa sikiliza ndugu yangu.
Mimi nakuacha.
Bwana, juzi juzi ngoja. Juzi juzi ngoja. Juzi juzi walisema kwamba wao wamesajiliwa Kongo, hapo mpira umeshaisha, wanaanza kupiga bendi. Sasa wao wenyewe wanashuhudia. Tuliwapigia ekotide hapa nakwambia mpaka mafua kapata. Unajua mpira mziki ule ukipigwa wa Kongo ule papa mikulu papa mazombe. Kapigiwa hapa papa. Nakwambia mpaka kaugua mafua kaenda nani Kagera kule. Sasa hizi buzuki tunaendelea kuzinenele, tukutane Zanzibar. Na wale wako unikimbie. Wewe najua unakutana na toto lako na Mungu lile.
Sikia. Mimi wiki hii nasafiri naenda Zanzibar. Tunaweza tukasafiri wote.
Ewa, akitaka mimi nasafiri naye. Ila wakati wa kurudi unajua kwa nini?
Tunaweza tukasafiri tukaondoka wote.
Kwenda Zanzibar hapo.
Ndani ya wiki hii kama huna tiketi nikukatie pale Azam Marina.
Bwana, unajua kwa nini ameniomba mimi? Ananiomba siku akizidiwa nimbebe. Na mimi sikubebi.
Yaani wewe utakavyoona, usikia?
Mimi sikubebi.
Mimi nimekuambia safari ya Zanzibar nikupeleke au unaenda mwenyewe?
Mimi naenda mwenyewe. Kwa sababu sitaki nipate mzigo wa kumbeba mtu.
Unaenda mwenyewe. Hutaki mzigo. Basi tutakutana kule kule.
Sawa. Bwana, tunasema shangwe za wanawake kwa upande wa Simba ziishe Dar es Salaam.
Kazi nitakayokupa.
Kule Yanga bingwa, Yanga bingwa Mapinduzi Cup, usinikimbie. Ala.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Goal! Wow.